Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni yule yule mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Katika siku ya leo natamani tu kuongea na waimbaji wa nyimbo za Injili. Unajua, ngoja nikwambie, nafasi ambayo tumepewa, nafasi ya kukaa na kuelezana ule ukweli. Huenda unanitazama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika ama nchi ya Tanzania hapa hapa kabisa. Nataka tu nizungumze kitu kimoja. Hii dalili mojawapo inaonyesha kwamba kumekuwepo na ukengeufu, yani uovu, yani watu kutokutofautisha kitu kiovu na kitu cha giza. Yani hata katika akili za kikawaida, yani watu wameondoka kabisa. Sasa nataka nizungumze na waimbaji wa nyimbo za Injili. Imefika stage mwimbaji wa nyimbo za Injili amepotoka kiasi kwamba hata mtu mpagani imefikia hatua kwamba ana uafadhali. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa ni sehemu ya kupotoka, hawana tena kielelezo, hawana tena utofauti na kwamba wameokoka ama hawajaokoka. Hii imetokea ni kwamba sasa hivi mwimbaji wa nyimbo za Injili yuko tayari ama yuko lazi, kwa sababu anahitaji umaarufu, anahitaji kuinuka, anahitaji apate viewers, yuko tayari kwenda kufanya korabo na mwimbaji wa kidunia, mwimbaji wa Bongo Flava, mwimbaji wa hip hop duniani, ni mwimbaji wa mziki wa dunia, ili mradi tu kwamba atakapofanya korabo pamoja na mwimbaji huyu, kwa sababu unaweza ukakuta labda yule mwimbaji ana followers wengi au anatazama na watu wengi au ni mtu maarufu. Sasa anaona kwamba ili apate followers au apate mtu kuwa maarufu, kwa hiyo anatumia hii advantage kwamba anataka share naye jambo la ili mradi tu kwamba wanataka kutengeneza kuimba maneno ya Mungu Mungu, ili mradi yale maneno unasema kwamba unajua nyimbo ni nyimbo tu, ili mradi umeweka maneno ya Mungu Mungu. Nataka kuzungumza na wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Toka lini kati ya nuru na giza vikakaa pamoja vikashirikiana katika jambo lolote? Na ngoja nikwambie, hata kama sio mwimbaji, katika imani ya Kikristo kila mtu anatakiwa kulielewa hili. Mtu yeyote ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hapaswi wala haruhusiwi na Biblia kushare na mtu wa duniani, iwe biashara, iwe chochote, kwa sababu hakuna mwingiliano kati ya nuru na giza. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, hata katika stori tu, zile stori ambazo zinajenga kitu fulani. Utatengenezaje stori na mtu ambaye yeye anaongea vitu ambavyo havina maana katika ufalme wa mbinguni? Kwa sababu Biblia inasema kwamba lolote mlipatalo kulifanya lifanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Chochote kile, iwe kwa kunywa, iwe kwa kuongea, iwe kwa chochote. Sasa leo imefikia hatua huyu anajiita mtumishi wa Mungu, huyu ni Bongo Flava, ni wa duniani, wanafanya kolabo kwa pamoja, eti kisa wanasema kwamba watu wote ni wa Mungu. Limaji unaongea maneno mawili matatu. Sasa hii ngoja nikwambie kitu kimoja. Kibibilia hiki ni kinyume, na huu ni ukengeufu, na haya ni machukizo mbele za Bwana. Ukiwa kama mtumishi wa Bwana unajinajisi. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Leo tumeshuhudia hapa katika nchi ya Tanzania, tunaona waimbaji wa nyimbo za Injili wanashare uimbaji pamoja na waimbaji wa kidunia. Ukengeufu wa namna ya ajabu sana, kutafuta umaarufu. Sikiliza, ukiwa mtumishi wa Mungu hauhitaji umaarufu, unahitaji umsikilize Mungu, yeye ndio atakuinua. Usitafute umaarufu nje ya kanuni za kimungu. Subiri wakati wako Mungu aweze kukuinua. Biblia inasema nini? Basi hebu ngoja nijaribu kukusomea kidogo. Nimetaka nizungumze hili kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14, maandiko matakatifu anasema hivi, ninyi, anasema hivi, ninyi hamko sawa na wale wasioamini, hivyo msifungiwe nila pamoja nao. Wema na ubaya havikai pamoja, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja katika chumba kimoja. Si kama unaelewa vizuri, narudia, ni Kiswahili kabisa cha kisasa. Andiko linauliza hivi, ninyi hamko sawa na wale wasioamini, hivyo msifungiwe nila pamoja na wema na ubaya havikai pamoja, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja katika chumba kimoja. Umeelewa? Kwa hiyo giza na nuru hawa, yani Mbongo Flava na mtu wa Injili hawawezi kwenda studio sehemu moja wakatumia mziki aina moja, halafu wakashare wakasema wanamtukuza Bwana, wakasema wanamwimbia Bwana. Maana yake hapo ni upagani uliotukuka, upagani uliotukuka, ulio na viwango vya juu.
Kwa hiyo nataka nizungumze na waimbaji wa nyimbo za Injili. Haijalishi wewe ni mwimbaji maarufu, haijalishi wewe ni mwimbaji ambaye uko sio maarufu. Nataka nizungumze kwamba unapofikia hatua ya kufanya korabo na mwimbaji wa kidunia, wewe umepotoka kabisa. Nazungumza na wewe, yani umepotoka mpaka umepindukia. Kwa hiyo katika jina la Yesu nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu. Rudi katika njia ya msalaba. Enyi waimbaji wa nyimbo za Injili, rudini katika msalaba. Enyi watumishi wa Mungu, enyi waimbaji, enyi wachungaji, enyi watu mliokoka, kwa sababu hata mtu aliyeokoka hauruhusiwi kushare baraka, yani kushare kazi. Kushare kazi kunamaanisha hivi: wewe umeambiwa hauna ushirika na mtu ambaye hajaamini. Sasa wewe utaingizaje, utachangiaje biashara? Yaani unashare mtaji na mtu asiyeamini. Maana yake hapo huyu unaweza ukajikuta anatumia nguvu za giza na wewe unatumia mambo ya kimungu. Kwa hiyo katika ule mtaji wenu mmeshare pamoja, maana yake umeunajisi. Huyu anatumia nguvu ya giza, wewe unatumia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hapo kuna upinzani mkubwa. Hakuna nguvu ya Mungu inaweza kushuka hapo. Nuru na giza haviwezi kushare pamoja, haviwezi kushare baraka. Kwa hiyo nazungumza na watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lazima uweze kuelewa kwamba nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Turejee katika misingi ya neno la Mungu. Tusitafute vitu tu kwa sababu ya maisha yamebadilika, maisha yamekuwa magumu. Tumejikuta tayari tunajiingiza kwenye masuala ya kumwacha, ya kuiacha misingi ya Biblia. Ninazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili, hususan nimezungumzia hii point. Waimbaji wa nyimbo za Injili imefika stage, yani leo wanafanya korabo na Bongo Flava. Unakuta mtu anafanya hip hop, unakuta mtu anafanya R&B, anafanya singeli, vitu wanashare pamoja. Nimeona hapo mwimbaji wa nyimbo za Injili miaka nadhani kama mwaka mmoja umepita. Nilimuona hapo mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili ambaye tu ni maarufu, ni mkubwa. Inashangaza, amechukua nyimbo ya Harmonize wameshare pamoja. Sasa hiki kitu na ukizungumza anasema hapana bwana, we mtumishi uelewe, watu wote ni wa Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na anaposema mwenye pumzi amsifu Bwana ni yule ambaye amempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu hakuna sifa ya mtu ambaye hamjui Mungu, hajaokoka, hajamkubali Yesu Kristo, sifa ambazo atakazozitoa zitapokelewa mbinguni. Haziwezi kupokelewa, kwa sababu sifa zetu zinapokelewa mbinguni kupitia damu ya Yesu Kristo tunapomkiri Yesu Kristo. Kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye anatengeneza nyimbo za kimizimu huko, anaamini madhabahu za kiganga huko za kipepo, ukashare naye ukasema kwamba unamrudishia Bwana sifa na utukufu, eti kwamba Mungu atapokea kwa sababu wote Mungu anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Hakumaanisha hivyo kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wanaomsifu Bwana na Mungu anasikia sifa za wanaomsifu Bwana ni wale waliolikubali jina la Yesu, kwa sababu hakuna sifa zozote ambazo zitamfikia Mungu pasipo kupitia nani? Pasipo kupitia Yesu Kristo. Tunasikiwa na Mungu wa mbinguni kupitia neema ya Yesu Kristo. Tunasamehewa dhambi kupitia neema ya Yesu Kristo. Tunaishi kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Tunapokelewa maombi yetu kupitia neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna mpagani yoyote, hakuna bongo flava yoyote atakayeweza kushare Injili pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili wakasema wanamtukuza Bwana, eti kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Niliona mwimbaji huyu anajaribu kuelezea, imeandikwa kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sikiliza, Mungu anapokea sifa za watu ambao wamekubali kumkiri Yesu Kristo, ndio sifa zao zinawafanyaje? Zinafika kule mbinguni. Sifa, Mungu hasifiwi kipagani. Mungu hana njaa na wapagani. Mungu hana sifa na mtu ambaye hapokee sifa za mtu ambaye hajamkiri Kristo, kwa sababu hatuna mbingu pasipo Yesu Kristo, hatuna baraka pasipo Yesu Kristo. Tunapokea baraka kupitia Yesu Kristo. Mimi nimesema tu turejee kwenye misingi, alafu tuache kutafuta tafuta tu kuungaunga mafungu. Unachukua fungu hili, unafungua fungu hili, huelewi hata tafsiri yake. Na ndio shida ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Badala ya kukaa chini kujifunza neno la Mungu, tujifunze Biblia, tuelewe na fasili zake, tusikurupuke tu kudokoa hiki kwa sababu ya tamaa zako unalipotosha neno. Unadokoa andiko hili, unafanya kitu cha kiovu kwa kudokoa andiko. Biblia inasema ole wake yeye yule apotoshaye, ole wake yeye yule anayelichukua andiko takatifu na kuliongeza. Umeambiwa usizidishe wala usipunguze. Unapofanya hivyo unamkosea Mungu na utahukumiwa siku ya mwisho. Nazungumza na watumishi wa Mungu mnaohalalisha uovu kwa kupotosha maandiko.
Yaani wewe kwa sababu umeingiwa na roho la kiovu na unaona kabisa hiki kitu nataka nikifanye nipate pesa au nipate umaarufu, kwa hiyo unaamua kutafuta mstari fulani unautafsiri vibaya. Mungu anasema kuna ole kubwa sana. Nazungumza na watumishi wa Mungu leo. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Asante sana.